Habari za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali.
Ndiyo.
Tuanze.
Sawa, naomba nianze mimi na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Sawa.
Habari kubwa inasema moshi mweupe Simba, serikali yasisitiza utekelezaji, Pamba Jiji yakiona cha moto, wacha.
Ujue ulivyosema moshi mweupe, nimekumbuka anapopatikana papa huwa kuna kitendo ambacho kinafanyika, moshi watu wanaangalia unatoka moshi gani pale juu.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Ukitoka moshi mweupe manake amepatikana kule ndani.
Okay.
Kwa hiyo ulivyosema moshi mweupe manake Simba kufanya vizuri, ni heading ambayo ameamua kuitumia hapo.
Mm. Aha. Van Makundi, mwalimu wangu huyu, anasema Yanga bingwa. Haya kaka, ongera. Okay. Pamba wamecheza na Simba jana ligi kuu bara, ambapo full time Simba waliibuka na mabao 2-1. Yes, habari nyingine hapa kwenye gazeti la Mwana Sport inasema TPL leo Azam watacheza na TRA United saa 3 kamili usiku pale Azam Complex. Mtanzania saini miaka 2 timu ya Ronaldo. Umemsikia Kagere? Licha ya kufanya makubwa katika soka la Afrika Mashariki na Kati, Kagere bado dash dash dash. Habari inaendelea ukurasa wa 10 na wa 11. Nyuma ya pazia mkasa wa Musila ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Ubabe wa Yanga Sports Club miaka 12, Manqoba atuma ujumbe. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Yanga watacheza na Coastal Union leo saa 12:30 jioni pale KMC. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Kwako Steve.
Naam, nimekamata gazeti Majira michezo na burudani, ambako lenyewe habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele ni Simba yaendeleza ubabe kanda ya Ziwa, yaichapa Pamba Jiji 2-1, yaandamwa na kadi nyekundu. Wekundu wa Msimbazi Simba
Wanasema mechi 2 kadi nyekundu 2.
2. Yanga Coastal Union hapatoshi leo KMC Complex. Ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kitashuka dimbani siku ya leo kumenyana dhidi ya Coastal Union. Lakini BMT Simba itekeleze mabadiliko ya katiba.
Manake kumbe mabadiliko walishapewa, katiba mpya walishapewa mapema, imebaki tu utekelezaji.
Tekelezaji.
Okay.
Na hili ni Baraza la Michezo la Taifa BMT ambalo limetoa ufafanuzi kwa umma, wanachama na wadau wa klabu ya Simba kuhusu utekelezaji wa katiba iliyoboreshwa.
Okay. Sawa, nikiligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Wamachinga hili linasema kocha Yanga Aziz Ki atagombea namba.
Kazi ipo.
Haya bwana, sina la kusema.
Inabidi uwe nalo.
Nakosa la kusema kwa kweli. Simba yaichapa Pamba Jiji bao 2-1. Mgunda na Mungo tuna wachezaji wazuri. Pyramid wa mkumbuka Mayele. BMT Simba ina wajibu wa kutekeleza katiba. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Kwako Steve.
Yep, nimekamata gazeti la Tanzania, Taifa Tanzania Michezo, ambako taarifa kubwa kabisa inaeleza Yanga vitani bila silaha zake nne muhimu leo.
Okay.
Kocha kwenye picha anaonekana kocha wa Dar es Salaam Young Africans akiwa amekaa pale, lakini Yanga watakosa silaha zao muhimu leo nne. Lakini taarifa nyingine inasema yafafanua sakata la Israel Mwenda. Nini imefafanua? Basi kamata gazeti lako la Taifa Tanzania Michezo inaeleza. Lakini Simba yaondoka na alama 6 kanda ya Ziwa mara baada ya kutoka kuibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar na siku ya jana kuibuka na ushindi dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo Simba ndani ya ukanda wa Ziwa ameondoka na alama 6. BMT laitaka Simba kufuata katiba iliyoidhinishwa mwezi Februari 2026. BMT hawa ni Baraza la Michezo Taifa. Lakini taarifa nyingine inasema rais wa mashindano apigwa na mkewe hodi. Rais wa Rais wa Shiwachado apigwa na mkewe hadi kung'olewa meno.
Hii ni balaa. Kuna wanawake wababe. Mi nilitaka kujua hao hizo silaha nne muhimu ambazo hazipo kwenye klabu ya Young Africans ni kina nani hao ambao hatutawaona uwanjani.
Na kwenye habari picha hapa ukiangalia wachezaji ambao amewekwa Shadrack Isaka Boka, amewekwa Maxi Mpia Nzengeli, amewekwa Shalulile, lakini Shashamani amewekwa pia na Mudathir Yahaya, ndio ambao amewekwa kwenye picha.
Shashaman. Aha. Okay.
Unajua ndio atakosekana ama ni mindset ambayo kocha ameenda kucheza nayo kwa sababu hizi timu pia huwa zinacheza na mindset.
Wanatutengenezea. Okay. Sawa. Na aligeukia hapa gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba Mbeya City zang'ara, BMT yaiagiza Simba utekelezaji wa katiba, Yanga Coastal za tegana, Vieira kocha mpya Senegal, Kifukwe kuagwa Karimjee leo. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa Alhamisi ya leo. Kwako Steve.
Nimekamata hapa, yes, nimekamata Nipashe michezo ambako lenyewe linasema Yanga Coastal Union mechi ya kimbinu leo, lakini FVS yaitesa Simba ikipaa kileleni bara.
Ndio.
Licha ya ushindi dhidi ya Pamba jana ya kumbana na kadi nyekundu ya pili mfululizo. Hawa ni Simba. Lakini mjadala waibuka mwaliko wa Venus. Hii unaweza ukaipata ukurasa wa 21 kwenye gazeti hili.
Okay.
Ya, hilo ni gazeti Nipashe michezo Nipashe kwa siku ya leo.
Sawa, nikiligeukia gazeti jingine hapa, hili linakwenda kwa jina la gazeti la Tanzania Leo, na habari iliyopewa uzito hapa inasema Simba Sports Club yaacha kilio Pamba Jiji, Chama Oura watakata CCM Kirumba. Simba imeendeleza ubabe katika mchezo wake wa raundi ya pili ya ligi kuu bara baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Pamba Jiji. Ushindi huo wamepata katika mchezo wa ligi kuu ambao ulipigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Simba wamefikisha pointi 6 kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ambao ushindi wao wa kwanza waliupata dhidi ya Kagera Sugar inayofundishwa na Juma Kaseja. Na kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chama ndiye aliyeifungia timu yake hiyo bao la kwanza, na bao hilo lilitokana na mpira wa faulo uliopigwa na kiungo Libasse Gueye nje ya 18, ambapo kipa wa Pamba Jiji Eric Johara aliutema na kumaliziwa na Chama. Anicet Oura ndiye aliyeifungia Simba bao la pili dakika ya 30 ya mchezo kwa kichwa, akiunganisha cross nzuri ya Gueye baada ya mabeki wa Pamba Jiji kushindwa kuokoa mpira ndani ya 18 ya goli lao. Habari nyingine inasema Feitoto atupwa nje Azam sababu ya tajwa. Mourinho ataja mastaa wanne hataki waguswe. Manqoba vunja ufalme wa Aziz Ki Yanga, asema hakuna mchezaji mwenye namba kikosini. Jamani, hii naomba nipite nayo. Kocha mkuu wa Yanga Manqoba amesema kuwa kiungo wake mshambuliaji mpya Steven Aziz Ki atapambania namba katika kikosi cha kwanza kama wachezaji wengine. Hiyo itakuwa ni timu ikijiandaa kujitupa kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, ikitajwa kuwaua dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu bara unaotakiwa kuanza saa 12 jioni. Mwili wa Kifukwe watu wa Dar es Salaam kuzikwa Mbeya ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo.
Sawa, mimi nakamata Uhuru, ukweli daima, ambako linaeleza dakika 180 za shangwe Simba.
Ndio.
Lakini Jamali Musiala avunja ukimya. Kavunjaje ukimya kiungo wa Bayern Munich Jamal Musiala amezungumza kwa mara ya kwanza tangu alipodondoka na kupoteza fahamu uwanjani. Unaweza ukapata habari hii ukurasa wa 18. Yanga Princess yatambulisha nyota watatu, huku Chazibaba apagawisha onesho Msondongoma. BMT yatoa ufafanuzi Msimbazi, huku Yanga Coastal ni mechi dume siku ya leo, Yanga dhidi ya Coastal Union. Hilo ni gazeti Uhuru Daima, ukweli daima.
Okay. Sawa. Aha, nikiligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema Simba yaichambua Pamba Jiji. Aha. Serikali kuiunga mkono KVZ mechi za kimataifa. Kambi timu ya taifa netball yahamishiwa Dar es Salaam. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Una gazeti la ziada huko kwako? Mimi kwa upande wangu nimemaliza.
Huku kwangu pia magazeti ya kimichezo kwa siku ya leo yameniishia.
Sawa, dakika ni 45 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi.